Katikati yetu kama unavyoonekana sasa. Libariki kusanyiko lako, wabariki wanao, wainue wenye kuonewa, watie nguvu, mtie nguvu kila mmoja kwa jina lako Yesu Kristo. Unaharibu na kwenda kutupa mbali kazi zote za shetani, ili sifa na utukufu vibaki kuwa kwako Bwana milele. Na kushukuru Bwana na kutukuza tukisema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Baba uhimidiwe. Bwana, tunakushukuru kwa matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Kwanza palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufi, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwa huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alitoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alipenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utakiangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Kawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhani ya kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Simdhanie mjakazi wako kuwa mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo ninavyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, Mungu wa Israeli Akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke kaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samweli, sema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Sema amen. Majira yangu, kubadili majira yangu. Hebu sema kubadili majira yangu. Rudia tena, rudia tena, sema amen. Kama ulikuwa unapita kwenye changamoto fulani katika maisha yako, lakini namna ya maisha yako kubadilika, ulikuwa unaenda hivi, sasa uanze kwenda hivi. Sema amen. Ulikuwa unaona unakwenda chini, unazamia chini, sasa uanze kwenda juu. Sisikia amen ya kutosha. Ulikuwa unarudi nyuma, sasa uanze kwenda mbele. Mungu afanye mabadiliko katika maisha yako. Kama tunakubaliana wote tuseme amen. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa asubuhi ya leo. Tunapita kwa mtu anaitwa Hana. Hana. Labda niseme hivi kuhusu Hana. Hana alikuwa na mume, aliolewa, na alipoolewa, Bwana Yesu asifiwe sana, hakujaliwa kupata mtoto. Hakujaliwa kupata mtoto. Mume wake alipokuwa amekosa kuwa na mtoto huyu Hana, akaamua kumuolea mke wa pili, kwa sababu moyo wa mume wake ulitamani awe na nani? Na watoto. Kwa hiyo akaoa mke wa pili ili apate watoto. Na bahati mbaya au nzuri sijui, lakini mke wa pili akazaa watoto haraka haraka. Na alipozaa watoto haraka haraka, mke wa kwanza akawa hana watoto, mke wa pili akawa amemdharau mmoja, akaanza kumdharau. Na unafahamu shida ya mke anapokosa watoto, alafu kwanza na maumivu ya kukosa mtoto, halafu yale maumivu ya kukosa mtoto, halafu tena anakuta na jaribu lingine la kutukanwa kwa ajili ya kukosa nini? Mtoto. Na bahati mbaya huyu mama sio tu yeye alimdharau, alifundisha watoto wake aliowazaa wamtukane huyu mama, mama yao mkubwa. Unaona? Hayo ndio mapito ya huyu mama aliyoyapitia katika maisha yake. Sema amen. Kwa sura ya kwanza inaonyesha mateso, mapito na vilio ya huyu mama. Lakini sura ya pili inaonyesha furaha na shangwe ya utukufu mwingi aliyokuwa nayo huyu mwanamke. Nimesikia makofi ya watu wachache. Kama tuko pamoja sema amen, watumishi wa Bwana. Sura ya kwanza inaonyesha vilio na mateso na kutukanwa na kunyanyaswa na kunyanyapaliwa. Sura ya pili, ukisoma sura ya pili inaonyesha mama mwenye shangwe kubwa, mwenye furaha kubwa, mwenye neema kubwa, Aliyefanikiwa sana, aliyempata Samueli ambaye alikuwa ni zaidi ya wale watoto wote waliozaliwa na huyu mwanamke. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Sijui kama tunaelewana mpaka hapa. Huyu mwanamke alizaa watoto, lakini inawezekana watoto wengine walikuwa tu machokola. Alizaa watoto machokola. Alizaa watoto walioishia darasa la kwanza, alizaa watoto walioishia darasa la nne, alizaa watoto waliokuwa wanaiba nyumbani. Huyu mwanamke aliyedharauliwa na kutukanwa akazaa Samueli, nabii mkuu wa taifa la Israeli. Lakini sio tu alizaa Samueli, alizaa na watoto wengine 7. Nasikia makofi machache. Mpaka hapa tuko pamoja watumishi wa Bwana. Mpaka hapa tuko pamoja watumishi wa Bwana. Wangapi wangetaka majira yao? Asante. Mtu mmoja amenyanyuka na wengine wamekaa. Wangapi wangetamani majira yao yabadilike kama huyu mama alivyobadilika? Sema amen, watumishi wa Bwana. Piga sema amen. Hebu mshangilie Bwana wa majeshi aliye hai. Naomba ukae. Namna alivyopitia, utaratibu aliopitia, procedure aliyopitia mpaka ikamfanya majira yake yabadilike. Sema amen. Na baada tu ya kupitia hizo procedure, hata wewe utakwenda kubadilika leo. Hali yako ya kiroho itabadilika, hali yako ya kiuchumi itabadilika, hali yako ya kimaisha itabadilika. Kusikia amina ya kutosha. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu atabadilisha majira yao? Mchungaji amesema sisi hatuongei hapa maneno matupu, tunasema vitu ambavyo tunavishuhudia wenyewe. Mungu aliyesema hapa hajasema uongo, ni Mungu kweli. Sema amen. Sasa sikiliza, kama unaandika vitu vilivyofanya huyu mwanamke afikie hatua hii aliyofikia, akabadilika. Hatua ya kwanza, namba 1, huyu mama alikataa faraja za hovyo hovyo. Andika hivyo hivyo, kataa faraja za hovyo hovyo. Mstari wa 4 unasema hivi: hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote wanaume na wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako na huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Sema amen. Nisikia amen ya kutosha Bwana. Sema nakataa faraja za hovyo hovyo. Sema amen. Huyu mwanamume, sikiliza, yeye ndiye aliyemwolea mke wa pili, si ndio? Tuko pamoja tu, si ndio watumishi wa Bwana? Kwa nini alimwolea mke wa pili? Alikuwa anataka nini? Nataka tupige kelele wote. Alikuwa anataka nini? Kwa hiyo akamwolea mke wa pili. Sasa huyu mwanamke akawa na mahuzuni, anasikitika kwa sababu ya kuolewa mke wa pili. Huyu mwanaume aliona uso wa mkewe kwamba una nini?
Sema kwa sauti, una nini? Una huzuni. Na alipogundua na huzuni, akaamua kumpa pesa mara mbili. Kama ni ng'ombe anampa mara ngapi? Huyu anapewa ng'ombe mmoja pengine, yeye anapewa ngapi? Kama ni pesa atapewa 100,000, yeye atapewa laki ngapi? 200,000. Anamtia moyo, anamfariji. Lakini huyu mwanamke pamoja na 200,000 alizozipewa, bado uso wake unaonekana na nini? Sema amen. Sisikia amina ya kutosha, sema amen. Sema tena amen. Uso wake ulikuwa bado na nini? Una huzuni. Huyu mwanaume alipogundua kwamba bado hariziki, ikabidi akae naye, akamwambia, mbona wewe una huzuni? Mbona wewe huli chakula? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Anajaribu kumtia moyo. Mimi ningelikuwepo siku ile ningemwambia, kama wewe ni bora kuliko watoto 10, kwa nini umeniolea mke wa pili? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tuko pamoja. Sisikia amina ya kutosha hapo. Kwa nini umeniolea mke wa pili? Ulikuwa unatafuta nini huko? Kwa hiyo pesa na maneno ya faraja hayakugeuza ufahamu na maamuzi ya mama huyu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Wangapi wanataka majira yao yabadilike? Wangapi wanataka majira yao yabadilike? Haleluya! Jambo la kwanza, sema jambo la kwanza, lazima nikatae faraja za ovyo ovyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kama umepanga nyumba na mwenye nyumba mnakaa naye vizuri, hizo ni faraja za ovyo ovyo. Unakaa hapo mpaka unasikitika, unasema jamani, na mwenye nyumba alikaa naye vizuri, miaka inaenda, mwambie hapana, mimi lazima nipate nyumba yangu, nipate mke wangu, nipate mahali pangu. Sikia amina watumishi wa Bwana hapo. Sikia amina watumishi wa Bwana hapo. Sema amen. Haleluya. Kama una baskeli naenda mjini na silipi hela kwenye daladala na baskeli yangu, ninakufariji. Hiyo baskeli ni faraja za ovyo ovyo, kwa sababu wako watu ambao wana magari wanatembea tu, wanabonyeza button, gari inafungua shee. Sema sio mtu wa baskeli mimi. Sisikia mimi watumishi wa Bwana. Wangapi ambao wako tayari kuona majira yao yanabadilika? Pia sema amen. Usitiwe moyo na vimtumba unavyonunua. Wakati watu wenzako wanaenda supermarket, akifika pale anaingia, anachukua ile gari lile la supermarket, anapita, anaweka sabuni pale, anaweka pale, anaweka pale, anasukuma, anasukuma, mwisho anafika pale kwa keshia, anamwambia ngapi hapo, halafu anaingiza kwenye gari. Wewe unaenda sokoni unaanza sagula sagula pale. Hapana, sema haiwezekani, mimi sio mtu wa sagula sagula.
Sehemu moja kuna balaa moja baya. Sema balaa. Sema balaa. Akisema lile balaa sio kwenye Mhubiri, anasema hivi. Balaa hiyo ni hivi. Mwana wa mtumwa amepanda farasi na mwana wa mfalme anatembea kwa mguu. Sema balaa. Sijasikia sasa hujanielewa bado. Mwana wa mtumwa anapanda nini? Halafu mwana wa mfalme anafanyaje? Hebu sema hiyo ni balaa. Sisikia sawa sawa. Sema tena hiyo ni balaa. Kumuona anapiga sigara yuko kwenye shangingi. Halafu wewe mwana wa mfalme unatembea unapigwa na maji. Sema ni balaa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, Mungu ametuokoa sio tu kwenda mbinguni peke yake. Mungu ametuokoa pia na umaskini, ametuokoa pia na matatizo, ametuokoa pia na magonjwa, ametuokoa pia na taabu. Sijasikia amina ya kutosha. Sema amen. Sema amen. Sema balaa. Halafu sema kwa jina la Yesu. Wewe balaa, toka. Kuanzia leo lazima nipande farasi. Sema amen. Tuko pamoja. Na mimi natangaza hapa, baada ya nimekanyaga hapa, natangaza kwamba Bwana anakwenda kubariki watu wake hapa katika jina la Yesu. Sijasikia amina ya nguvu. Sema amen. Bwana anakwenda kulibariki kanisa hili katika jina la Yesu. Tutakuwa na watu wenye magari hapa. Tutakuwa na watu wenye nyumba hapa. Tutakuwa na watu waliofanikiwa sana hapa. Tutakuwa na watu wenye maduka makubwa hapa. Tutakuwa na watu wenye mabasi yao wanaokwenda kuuza watu kule. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Na hili jengo lazima tunakwenda kulisukuma na kwenda upande huu, tunasukuma. Tunasukuma kwenda huko. Tunasukuma kwenda huko. Tunasukuma kwenda huko. Nasikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Sijui mchungaji yuko wapi, nataka nimtolee unabii wake amekaa hapa. Nasema hivi, haleluya mchungaji. Hili jengo hili tunasukuma kwenda upande huu. Tunasukuma kwenda huku kwa jina la Yesu. Tunasukuma kwenda huku kwa jina la Yesu. Tunasukuma kwenda huku kwa jina la Yesu. Na Bwana ataleta maelfu hapa. Sema amen. Halafu litajengwa kwenda juu. Hivi ndio nataka kujenga kesho ni la muda. Hili ambalo najenga kesho hili ambao nataka kujenga la muda. Jengo lenyewe chini litakuwa na parking ya magari. Na wakati ukuta umeenda hivi, mtu akitoka tu chwa anaingia kanisani. Magari yanaingia chini, yanaingia chini, yanaingia chini. Halafu watu wa Mungu wanaingia kwenye lifti za magari, wanaingia kwenye lifti, chwa wanaingia kwenye kanisa kule juu. Na wakati huo bati Itakuwa limeendelea kwa jeupe zaidi kuonekana kwamba kuna malaika wa Bwana yuko hapa mbele. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Hebu mshike mkono mmoja, mwambie kataa faraja za ovyo ovyo. Mungu hajakuumba uwe mpangaji. Sisikia amina hapo. Mungu hajakuumba wewe iwe mpangaji. Mungu hajakuumba wewe iwe utembee kwa miguu. Mungu hajakuumba wewe iwe uwe mtu wa kununua mitumba tu. Bwana ana jambo la kufanya mbele yako. Hebu mshike mwenzako mwambie kataa faraja za ovyo ovyo, za ovyo ovyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unayo furaha? Wangapi wanaanza kuona mambo mapya yanakuja kwako? Unapotembea barabarani sasa hivi, tembea ukijua sio mimi yule nitakayekuwa kesho, sio mimi huyu nitakayekuwa kesho. Mimi ni mtu mwingine kesho, mimi ni mtu mwingine kesho, mimi ni mtu mwingine kesho. Sema amen. Hata kama leo wanakuona muuza vitumbua, kesho ataona ukiwa na supermarket yako. Hata kama leo wanakuona wewe, sema amen. Swala muhimu, kataa hiyo hali. Kama tuko pamoja tuseme amina watumishi. Pia sema amen. Jambo la pili, sema jambo la pili. Naomba ukae. Ukisha kataa, kitakachotokea ndani yako ni mzigo wa kuomba. Sema amen. Ile hali ya kukataa inakufanya utafute Mungu. Ukilizika huwezi kutafuta Mungu. Na hata kama utaomba, unaomba tu maombi ya bla bla tu. Lakini ukiwa na mzigo ndani, unasikia uchungu ndani, haiwezekani niwe na hali hii, haiwezekani niwe na hali hiyo, itakusukuma kwenda kuomba. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Haleluya! Hebu mshike mkono mtu jirani yako mwambie hivi, jambo la pili, lazima roho ya maombi itaumbika ndani yako ili kuomba kutokana na hiyo shida yako. Haleluya! Kama tuko pamoja tuseme amina ya kutosha. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Biblia inasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Sema akalia sana. Sijasikia sauti, sema akalia sana. Akaweka nadhiri. Labda niweke tu mstari wa 10. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Sema na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Sijasikia sauti yake. Piga kelele kubwa, sema akalia sana. Shika mkono mwenzako mwambie kwamba ili uone matokeo na majira yako yabadilike, lazima uwe na maombi ya kumaanisha, ya kuzamia, ya kulia, ya kuomboleza mpaka kitu kitokee. Haleluya! Hapo naona ameni zimepungua. Moja huwa inamsaidia mtu asianguke kwenye jaribu, lakini maombi ya saa moja Narudia. Sema amen. Narudia tena. Maombi ya saa moja, hebu sema maombi ya saa moja yatakusaidia, mshike mkono wewe usianguke kwenye jaribu. Lakini maombi ya saa moja hayazalishi chochote. Na ukianza kuomba chini ya saa moja unaelekea kuanguka. Hapo hujaelewa sawa sawa. Unaona unaniangalia tu. Sikiliza tena. Ukianza kuomba chini ya saa moja, yaani dakika 40, dakika 30 ndio maombi yako ya siku, unaelekea kuanguka au umeshaanguka tayari. Kilichofanya wakina Petro wakaamua kukimbia wengine, na Petro akamkana Yesu mbele ya Pilato kwa sababu waliomba chini ya saa moja. Ukitaka kuona matokeo tofauti katika maisha yako, lazima maombi yako yaanze masaa mawili na kuendelea. Nimesikia makofi ya watu wachache hapa. Hapa naweza kukosa wateja hapa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Wangapi wanataka majira yao yabadilike? Kila siku omba zaidi ya masaa mawili mpaka matatu, mpaka manne, mpaka matano kwa siku. Utaanza kuona mambo yanaanza kubadilika.